Baby, fungua.
Nifungue nini mami?
Fungua redio.
Why?
Nataka kusikiliza habari ya mapenzi baby, jamani.
Bahari ya mapenzi ndo nini hani?
Oh baby wangu jamani, kwani wewe haujui? Bahari ya Mapenzi ni kipindi kinachozungumzia habari za kuimarisha mahusiano kati ya wapendanao baby.
Wow, kwani kipindi hiki nakifuata lini na kwenye redio gani baby?
Oh, huwa nasikiliza kipindi hichi kila Jumapili mida ya saa 3 usiku. Naye Ramsey Ramazani baby.
Oh, bila shaka hani. Hebu kaa basi kwa pamoja tusikilize.
Asante sweetie.
Matumaini yangu makubwa ni kwamba wewe utakuwa ni mzima wa afya hapo nyumbani ambako unapatikana pamoja na familia. Mimi namshukuru Mungu aliumba mbingu na nchi kuweza kunipa fursa kama hii ya kuja kuwa pamoja nawe tena siku ya leo kwenye kipindi chako kipendelevu, kipindi cha Bahari ya Mapenzi. Msimamizi wa kipindi cha Bahari ya Mapenzi si mwingine bali ni mimi Ramsey Ramadhani. Siku zote tunakuja kujenga na wala hatukuji kubomoa. Ninachokuomba ni wewe tu kufumba macho yako kama uko kitandani, lakini nitakuomba tu uniwekee sikio wazi kwa dakika 30 angalau nipate kuongea na wewe. Basi usifumbe sikio lako wakati wa kulala. Kwa pamoja nami mwanzo mpaka tamati ili upate kunisikiliza vema siku ya leo. Naam, nategemea kwamba huko salama na hutakuwa salama tu, kwa sababu hiyo ndio furaha yangu iwapo utakuwa kwa salama. Na wale ambao wanapatikana mahospitalini muda huu, na waombeeni Mwenyezi Mungu awanyosheeni mkono uponyaji na wao pia wapate kupona. Sasa kila kukicha tunafikiria ni kipi tufanye, tunafanya utafiti huku na kule kwa ajili tu ya kuweza kuleta kitu ambacho kitakusaidia na kukuongoza kwenye njia iliyokuwa sahihi. Na leo mimi nitakuambia sababu ambazo zinaweza zikasababisha mahusiano yako kuvunjika, ndoa yako kuvunjika, yani nyinyi wawili hapo mliko kuachana. Nitakwambia sababu hizi ili uishi kinyume na hizi sababu na uenjoy katika mahusiano yako, ili uendelee kuishi maisha mazuri wewe na familia yako. Basi usifanye hivi ambavyo nitakuambia. Na kama unavifanyaga haya, kuwa makini sana, kwa sababu siku moja tu ndoa yako inaweza ikavunjika. Aidha mahusiano yenu hayo ambayo mmeshafanya miaka 3 sijui miaka 5 inaweza ikavunjika kwa kosa hilo ndogo. Basi tuanze na jambo la kwanza ambalo linaweza likafanya mahusiano yako kuvunjika leo, kesho, aidha muda wowote, ni simu yako. Unajua simu ni kifaa kizuri kwa maongezi. Kwenye simu kuna siri nyingi sana. Lakini fahamu, wakati una simu inatakiwa kujua hisia za mpenzi wako ziko vipi kwako. Kuna watu ambao wakipenda wanapenda kweli. Alafu kuwa makini sana na mtu ambaye anakupenda kweli, kwa sababu mtu huyo anakuchukia zaidi ya hivyo ambavyo anavyokupenda pale ambako unamkosea. Usichukulie vitu kama mzaha. Kuna mtu ambaye yeye hakikupenda na kupenda kweli, na usifikirie kwamba jinsi anavyokupenda hawezi akakuwa na maamuzi kuhusiana na wewe. Usijidanganye. Hivyo basi, tumia vizuri simu yako.
Kwa sababu yawezekana ikafikia siku mtu huyo hakabahatika kuigusa simu yako, hakasoma vitu ambavyo vipo kwenye simu yako, akaona mazungumzo yako ambayo unaongea na watu wengine kwenye simu yako. Basi hiyo ndo siku ambayo mtu huyo hatakuamlia na ndo siku ambayo mtakuja kuachana. Kuna watu wapo serious sana kwenye mahusiano. Licha ya waongo ni wengi sana, wahongo ambao wanaongopea matapeli ni wengi kwenye mahusiano, lakini kuna wale ambao wako serious kwenye mahusiano. Wanajua akipenda fulani ni fulani tu. Yeye akinunua MB zake ni kwa sababu yako tu. Sasa mtu huyo anapokuja kugundua kwamba kwenye simu yako kuna message kadhaa ambazo si message nzuri, na halikuwa na kuaminia, halikuwa na kuweka wewe kama number one, halifikiria kwamba jinsi anavyokuchukulia ndo wewe na hivyo hivyo ndo unavyomchukulia. Anapokuja kuvunjika moyo mtu huyo huvunjika mapema na uumia sana. Mwisho wa siku ushindwa kurejesha hayo mahusiano yenu ambayo mko nayo, kwa sababu bora uende na mtu ambaye haiko serious kwenye mahusiano, yaani yeye hajali, hakute message sawa, asikute message sawa, lakini kawaida. Yaani unapoenda na mtu ambaye naye yuko katika hizo hali, auchukulia poa kwa sababu na yeye pia anafanya hivyo. Lakini ukipata bahati mbaya unakutana na mtu ambaye yeye kakuweka wewe kama wewe, kisha nakuja kugundua mambo ni tofauti na alivyofikiria. Maamuzi yake sijui yanakuwaga namna gani, yanakuwaga mabaya. Hivyo muda wote kuwa makini. Mnaweza mkaachana na mume wako kupitia hiyo simu yako ambayo uko nayo. Itumie vizuri, lakini fahamu kwamba na message na audio ambazo unazifuta ndani ya simu yako, Mungu anakuona. Kabla ya kupanga appointment unavuta audio. Mpenzi wako akija, kazi yako ni kufuta audio. Kwa nini ujipatie kazi ya kuwa unavuta audio, video, message kila siku wakati unajua kwamba huyo ndo mtu ambaye unampenda? Kwa nini usirizike na mtu mmoja? Kwa nini utake mazungumzo na wengi? Simu yako ni yako, matumizi ya simu yako inakuangalia, lakini inaweza ikakuvunjia nyumba. Inaweza ikawa separate wewe na huyo uliye naye muda wote. Yaani ikiwa wewe ni mtu ambaye una watu wengi, unaongea na watu wengi kwenye simu, fahamu kwamba muda wowote mnaweza mkaachana bila tatizo. Mnaweza mkaamka vizuri, mko salama, mkapiga story poa, mkakula sambamba, lakini kufika saa 9 mkaachana kwa sababu tu ya message. Kwa sababu kuna watu ambao wanapenda kweli, hawapendi mzaha kwenye mahusiano. Kuna watu na upendo wa kweli, sio wa unafiki. Sasa swali ni kwako, una chat na wangapi muda huu?
Na umenielewa. Naam. Tuko kwenye pointi ya pili ambayo inaweza ikasababisha ndoa yako kuvunjika, mahusiano kuvunjika na kusambaratika, hata kama mumeshafanya miaka 5 kwenye uchumba, inaweza ikavunjika. Uliambiwa sikio la kufa lisikii dawa, na ndoa ambayo inakwenda kuvunjika, ndugu yangu, inavunjika tu, hata haje nani, hata Ramsey Ramadhani asimame katikati, nitashauria inavyoweza, lakini itasperate tu. Point la pili ni mafikira mabaya kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Fikra mbaya kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Fikra mbaya inamaanisha kitu gani? Yaani mawazo yako kuhusiana na mtu ambaye unampenda za mnapendana naye, mtu ambaye unamuoa aidha unaolewa naye. Yaani ukiwa wewe ni mtu ambaye unafikiria tu mwenzako, unamfikiria vibaya, unamfikiria mabaya, fahamu muda ni muda mnaweza mkaachana. Kumfikiria vibaya kama vipi? Anapochelewa kukuandikia, wewe mawazo yako inakuwa kuna mtu anamwandikia. Anapochelewa kukupigia, wewe mawazo yako unafikiria kwamba kuna mtu kampigia. Anapochelewa kurudi nyumbani, wewe mawazo yako tu yanaelekea kwamba mtu huyo kuna sehemu amehifadhiwa. Anapopendeza na kwenda sehemu, mawazo yako unafikiria kwamba na appointment na mtu mwingine. Hayo mawazo mabaya itakupelekea na wewe pia kuanza kufanya vitendo vibaya bila kujua kwamba mwenzako anafanya nini. Sasa mwisho wa siku mtakuja kuachana tu kwa sababu mtashindana. Mwanamke mwenye mawazo mabaya kwa mumewe ni mwanamke ambaye hakikutana na mwanaume ambaye ana mkono wa kumpiga mwanamke, huyo hupigwa sana. Na mwanaume mwenye mawazo mabaya kwa mwanamke wake, huyo hukonda kwenye mahusiano na kushindwa hata kwenda kazini. Ndugu yangu, leo hacha nikuibie siri. Hoa aiza olewa na mtu ambaye una imani naye, kwa sababu maisha ya ndoa aiza mapenzi haitajiki mtu ambaye unampenda sana lakini hauna imani naye. Inaomba mtu ambaye una imani naye. Namaanisha kitu gani? Mtu ambaye unaamini hata kama utamwacha wiki mbili utamkuta yeye jinsi ulivyomwacha. Lakini ukija kumuoa mtu ambaye hauna imani naye, basi fahamu maisha yako yote utakaa na kazi ya kumchunguza. Alienda sokoni, yuko na nani, anaongea na nani, anaposti nani, yuko wapi, anafanya nini, kwa sababu hauna imani na mtu huyo. Kuna wale ambao wanaisha ya maisha na wapatia pole, ila hizo ndio changamoto. Kwa hivyo unapokuwa na fikira nzuri na mpenzi wako na mume wako na mke wako, basi maisha yako itakuwa vizuri na utamwepusha naye pia kufikiria vibaya. Lakini watu ambao wana hizi fikra mbaya ni wale watu ambao wanafanya hivi vitendo. Mimi nikiwa mwizi na napokuwa naacha pesa zangu kwenye meza, nitafikiria tu kwamba kuna mtu ataziiba kwa sababu peke yangu ni mwizi. Mimi nikiwa natembea vibaya, Nitakuwa na mwinda mpenzi wangu pia niangalie natembeaje, kwa sababu najua jinsi ambavyo ninavyotembea. Basi hacha kumfikiria vibaya leo, ili unenepe kwenye mahusiano yako, unenepe kwenye ndoa yako. Mengine mpatie Mungu tu, atakusaidia kuweza kusukuma hilo gurudumu. Twende na pointi ya tatu. Mimi nataka unisikilize vizuri sana, kwa sababu unataka tu niokoe fikra zako na uweze kulinda mahusiano yako. Kitu kingine ambacho kinaweza kikavunja mahusiano yako aidha ndoa yako ni uongo. Uongo muda wote unaweza ukavunja mahusiano yako pale ambako hutagundulika. Hata nikwambie kitu kimoja. Uongo ukiuchanganya na ukweli, basi usifikirie kwamba utakuwa ukweli. Kwa sababu gani? Ukichukua sumu unaichanganya na unga, basi unga hautokuwa tena unga, bali utakuwa ni sumu tayari. Na ndio hivyo hivyo ukweli ukiuchanganya na uongo, basi fahamu ya kwamba sio ukweli tena. Swali ni je, kila kitu ndo nimwambie mpenzi wangu? Hapana. Lakini jiepushe kufanya vile vitu ambavyo vitakukaba kwenye koo, kwa sababu hakuna siri chini ya jua. Uongo unaanzia pale ambako unaulizwa swali, ulikuwa wapi? Basi epusha yale maswali, kwa sababu mtu unapoulizwa swali kama hizo, fahamu kwamba kuna mashaka. Jiepushe na kumfanya mwenzio akushakie. Unaweza ukasema kwamba uko peke yako, uko peke yako ndani ya moyo wangu, nakupenda sana, yaani sijui mimi bila wewe kuishi sio ni sababu. Kuishi bila wewe ni mfano wa kuishi duniani bila hewa, nitawezaje kupumua? Nakupenda sana. Anahaminia. Kuna siku anakuta message kwenye simu yako, anakuuliza nani huyo? Huyu mtu ananisumbua sana, sina muda naye. Anahaminia. Lakini siku ambayo ukweli utakuja kufahamika ndio siku ambayo mlikuwa mmeshaanza kuwa katika harakati za kujiandaa kuja kuwa mume aiza mke. Unaweza ukafanya kitu leo ukajiokoa leo, lakini fahamu pia kesho ipo utaulizwa maswali kuhusiana hicho ambacho unakikana leo. Jitahidi kuwa mkweli, haikuombi kitu. Kama wapenzi wengi wanadanganyana, wanatapeliana, kuna rafiki zako na wapenzi wawili watatu, kuna masista za sijui ma boyfriend wengine ambao wanakuwa na wanawake hata watano, wale ni wao. Na wewe jaribu kwanza kuishi wewe, tuone kama utakufa na kitu gani kuwa na mtu mmoja. Sijui unajisumbulia na kitu gani kutafuta wawili watatu. Jiulize kwanza, unahitaji kupata nini kwa hao watu? Unahitaji kitu gani? Unahitaji ugonjwa za kitu gani? Alafu mwisho wa siku hatakaye kupa huo ugonjwa hautomfahamu. Na waoneeni huruma sana nyinyi ambao mnaongopeana kwenye mahusiano. Sijui siku ambayo uongo ambao ushagawahi kumwongopea, aidha unaendelea kumwongopea mpenzi wako, ukigundulika itakuwaje? Ulikuwa wapi? Nilikuwa hapo chini tu, kumbe kuna sehemu uliokoa. Ulikuwa unaongea na nani? Mama mdogo alikuwa ananipigia simu, kumbe na mtu uliokuwa unaongea naye. Nyinyi waongo kwenye mahusiano, Mungu hanawaona. Basi tuendelee na pointi ya 4. Naam, pointi la 4, na naona tu niishie kwenye ili la 4 kwa sababu ya muda, lakini nitakuja kukuendelezea hata Jumapili ijayo iwepo Mwenyezi Mungu hanatupatia uhai wa kufika huko. Pointi la 4 ni tendo la ndoa. Tendo la ndoa, najua unastuka, lakini fahamu kwamba tendo la ndoa pia linaweza likafanya mapenzi yenu yakaisha hapo hapo. Unajua mapenzi yanaisha ndani ya moyo, yanabaki tu kwenye uso, kwenye mwili, lakini ndani ya moyo haipo tena. Najua ni kipi namaanisha. Mapenzi, unaweza ukaishi na mpenzi wako ambaye amesha kutoa ndani ya moyo, lakini kimwili anakuonyesha kwamba anakupenda wakati hakupendi tena. Anatafuta tu njia ambayo hatakuondoa na ili yabakie kuwa huru. Sasa pia tendo la ndoa ni moja kati ya jambo ambalo linaweza likafanya mkaachana bila wewe kujua sababu na chanzo ni nini. Tendo la ndoa linasimama katika njia mbili. Njia ya kwanza linapandisha mapenzi kwa degree ya juu, na njia ya pili linamaliza mapenzi siku hiyo hiyo. Kuna wale ambao walipotembea na wanawake siku hiyo hiyo, na ndio siku ya kwanza wao walianza kuwachukia. Sijui kama unanifuata, na kama unanifuata tunaambia kwamba Ramsey hapo unaongopea, aiza huko sahihi. Sijui umenielewa. Hilo jambo wengi wanalipenda, lakini ndo mahadhara yake. Kwa sababu gani? Angalia tu, jiulize swali, wote ambao uliwahi kuachana nao, wangapi hawakutembeaga nao? Utagundua kwamba wengi baada ya kutembea nao, na ndo mwanzo wa vurugu ulipoanzia, na ndo mwanzo wa matatizo yalipoanzia, na ndo mwanzo wa chuki ilipoanzia. Mwisho wa siku mmekuja kuachana. Chanzo hauwezi ukajua ni nini. Mwanzo mlipoanza mlikuwa vizuri sana. Sisi wanaume si rahisi kuwaacha wanawake kama hatujatembea nao. Mimi nitaongea ukweli tu. Sijui umenielewa. Sasa ni wewe tu, sijakukataza. Nimekuambia vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mapenzi yako yakaisha, ndoa yako ikavunjika bila wewe kutegemea na kujua sababu iko wapi. Kuwa makini sana hivi vitu ambavyo nimekutajia. Kuwa makini sana. Usiishi maisha ambayo wenzio wanaishi. Ishi wewe kama wewe. Jaribu kufanya kile ambacho unahisi wengine hawafanyi. Kama marafiki zangu wana wapenzi watatu, mimi nikiwa na mmoja nitakufa nini? Nitakosa nini? Sijui umenielewa. Sijui umenikopi vizuri. Muda na nafasi bado upo. Ni wewe tu kuamua kuchukua mfumo mpya wa kuishi kwenye mahusiano yako na kwenye ndoa yako, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini ukiishi kadri wanavyoishi wao, Da, na wewe utabeba hile hile lahana ambayo wao wameshaibeba. Usijiulize kwamba kwa nini mnaachana kila leo. Hizi ni moja kati ya sababu ambazo zinasababisha ndoa nyingi kuvunjika na mahusiano mengi kuvunjika. Kwa sababu usifikirie kila anayekupenda ndo tapeli. Kuna watu nakupenda serious na wapendi mzaa, wanahitaji na wewe pia wapende. Hivi ushagawahi kugusa simu ya mpenzi wako na akawa yuko free? Kuna vingi. Unaambiwa kwamba eti ukitaka mahusiano yako yaishe, gusa simu ya mpenzi wako. Sasa kama ni mwanamke ambaye wewe utakuja kumwoa na unahofia kugusa simu yake, huyo mtu utaishi naye kwa imani? Mimi sidhani. Sidhani. Ndoa ni ya watu wawili ambao wanaaminiana, wanapendana, wanajaliana. Ndoa sio ya watu ambao wana mashaka. Hapana. Ndoa sio kutegana, bali ni kukwamuana. Ndoa sio kukomoana, bali ni kusaidizana. Ndoa sio kutingana, bali ni kushirikiana. Sasa wengi wanaishi kwenye mahusiano wakiwa wanatingana. Ameenda wapi na mimi niende wapi? Mpendwa msikilizaji, wewe uliokuwa nami, mimi naona tu niishie hapa kwenye hizi pointi 4. Zingine nitawaongezeheni, msijali. Mimi ni Ramsey Ramadhani, na kushukuru kwa muda wako kunisikiliza, na nakwambia siku zote sitokuangusha kuja kukuambia haya ambayo tunakuandalia. Nakutakia mahusiano mema na Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Asante sana, tuko pamoja. Unaweza kuwasiliana nami kwa kutoa komenti yako kupitia 082 022 31 10, 082 022 31 10. Aiza namba za studio ambazo ni 082 88 80 081, 082 88 80 081. Kwa wale ambao wanatumia WhatsApp, unaweza kunicheki kupitia 097 33 20 73, 097 33 20 73. Sambamba sana, tuko pamoja.